Shemu huyo. Vipi Shemu?
Poa, vipi?
Safi kwema.
Poa.
Umeingia leo au?
Amna, toka jana.
Kuanzia jana?
Ndio.
Ile itakuwa jioni eh?
Nimeingia jioni.
Ah, maana jana nimepita maeneo ya kwenu pale afu sijakuona. Sawa shemeji, lakini umejua nini Shemu? Shemeji wewe ujue ni mzuri sana. Na naamini kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe. Kiukweli umenikaa hapa moyoni mwangu. Nifanyie basi Shemu hata siku moja tu na mimi niridhike.
Shem, unakielewa unachokiongea kweli? Ushaniita Shem, si ndio? Tabia zako pia nazijua. Nimeingia jana tu hapa. Ila tayari nishasikia umegonganisha wanawake. Na leo unanitaka mimi. Huo upumbavu ambao unaotamka kwenye hicho kichwa chako hicho. Kibovu hicho kichwa hicho. Na huo mdomo wako. Sihitaji tena kuusikia. Na kwa haya, kwanza jiangalie hata ulivyo. Huwezi kuwa na mimi. Na pia hata mazoea nayo sitaki. Tuheshimiane. Nampenda mimi mpenzi wangu. Huo upumbavu ambao unanitamkia mimi, sihitaji tena kuusikia. Tuheshimiane. Sikutaki. Nampenda mpenzi wangu, sawa?
Sawa.
Kwa ulivyo.
Mimi na Kisela ni marafiki tu, hatuna ndugu wowote Shemu. Kwa hebu jaribu kulifikiria hili hapa. Sawa Shemu.
Sikutaki. Ha.
Sawa, kwa unajifanya unampenda sana Kisela, si ndio? Sasa huyo Kisela unayempenda ana mpenzi wake huko mpya ndani. Endelea na huyo Kisela wako.